Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ahmadu allama al-ghuyub ala alaihi hamd rajul afu mubtahila. Thumma salatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa qudwatina wa mustafana maulana Muhammad ibn Abdullah. صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهمنا. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولتها سماء ولم يساووك في علاك وقد حاء لا سنا منك دونهم وسناء. إنما مثلوا صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. أنت مصباح كل فضل فما تصدر إلا عن ضائك الأضواء. لك ذات العلوم من عالم الغيب ومنها لآدم الأسماء. لم تزل في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء. ما مضت فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء. تتباهى بك العصور وتسمو بك علياء بعدها علياء. صلوا على النبي. Tumekusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammad, mtume ambaye ni basharun la kalbashari wa huwa kalyaquti baina alhajari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu lakini si kama watu sisi. Nimetanguliza maneno ya mwanachuoni al-Imamu Al-Busiri rahmatullahi ta'ala alayhi katika Hamzia, akionyesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni basharun la kalbashari. Ndugu zangu katika dini, viumbe bora, hakuna viumbe bora katika ulimwengu kuliko mitume. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata hao mitume wenzie hawafanani naye. Ni basharun la kalbashar. Kaifa tarqa ruqiyaka al-anbiya ya samaan ma tawalatha samau. Namna gani? Istifahamu kwa kwa taajubia, istifahamu kwa inkari, hawawezi kupanda kama ulivyopanda wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya samaan, ewe anga ambayo ma tawalatha samau, hazitafikia urefu wake anga nyingine. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watazame mitume walikuwa wanatola katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala automatically alimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya kuomba. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipoingizwa kwenye moto alisema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Abdullah ibn Abbas anasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, qalaha Ibrahim alayhi salam hina ulqiya fi an-nar. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, ya ayuha nabii hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin.
Salawatullahi alayhi, asaliwe bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Ya ayuha nabii hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin.
Allah.
Alikuwa hana talab. Ewe mtukufu wa daraja, tosha yako ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ambao kwamba amekufuata katika waumini. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ataje vizuri, waja'alni lisana sidqin fil akhirin. Anataka kutajwa vizuri, anatala.
Tayeb, tayeb, tayeb.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, wa rafa'na laka dhikra. Wanachuoni wanasema Allahumma salli.
Aswaliwe bwana Mtume jamani.
Wanachuoni wanasema Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia nini? Ja'altuka dhikri faman dhakaraka dhakarani, nimekufanya wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio utajo wangu.
Atakayekutaja wewe kanitaja mimi. Tukimswalia Mtume tunasemaje vile? Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Allah Ibrahim anaomba asifedheheshwe, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ana talab ya kutokufedheheshwa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mwenyezi Mtume Muhammad, yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaifa tarda ruqiyaka al-anbiya'u ya samaan ma tawalatha samaa'u. Nabii Allah Musa alayhi salam alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala alipotumwa kwenda kwa Firaun kuweka na debate, munakasha, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri, talab, anataka kufunguliwa, kukunjuliwa kifua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume Muhammad, alam nashrah laka sadrak. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayassir li amri, anataka kuwepesishiwa, ana talab ya kuwepesishiwa jambo lake. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Maryam anamwambia Mtume Muhammad, fa innama yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqin walitunzira bihi qauman ludda. Fa innama yassarnahu bilisanika, ana talab mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala amemwepesishia hii Qur'an, litubashshira bihi almuttaqin, ili wape habari njema kwa kutumia hiyo Qur'ani wamtoa Allah subhanahu wa ta'ala. Watundhira bihi qauman ludda, na waone kutumia hiyo Qur'ani watu wabishi wenye uadui. Al-ludda ni shiddatul khusuma. Huyu ndio Mtume Muhammad, kaifa tarqa ruqiyaka al-anbiya ya samaan ma tawalatha samaa. Nimalize. Nabii Allah Musa alipokuwa anatoka na kundi lake anakwenda kwenye miqat katika mlima Turi Sina, na watu wale 70 anakwenda nao kwa ile ghera na raghba ya kutaka kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala, akatangulia wale watu 70 akawacha nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, ma a'jalaka an qaumika ya Musa, nini kimekuharakisha kuacha watu wako nyuma ya Musa? Akamwambia, qala rabbi hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Anamwambia nimewacha nyumba yangu hivi karibuni watafika, lakini nimeharakishia kwako rabbi litarda, ili uridhie. Lakini Mtume Muhammad anaambiwaje? Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Mpaka al-Imam Abu Hanifa akamsifu, in qulta fi amri la au qulta fihi na'am fa khiratu llahi fi la minka au na'am.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Allahumma. Kwa hiyo ndugu zangu, tumshikeni Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Tumekaa kutumia muda wetu kwa ajili ya Mtume Muhammad, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tukio hili na kikazi hiki kiwe shahidi siku ya Kiyama.
Amin ya Rabbi.
Kipande hiki cha ardhi kitutolee ushahidi siku ya Kiyama kwamba tulikaa tukimwadhimisha Mtume Muhammad. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Falladhina amanu bihi, wale ambao kwa wamemuamini Mtume Muhammad, wa'azzaruhu ay wa'azzamuhu, wakamwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nasaruhu, wakamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu, kisha wakaifuata vizuri Qur'ani, ulaika humul muflihun. Tukitaka kufaulu tusiache kumwadhimisha Mtume Muhammad. Naendelea kumalizia dua yangu, kipande hiki cha ardhi kitutole ushahidi siku ya Kiyama, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Kwa hiyo hichi kipande kiwe ni shahidi kwamba tulisimama, tulikaa siku moja kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume Muhammad kwa kufuata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimesema kwa ulimi wa mwalimu wangu, shekhe wangu Sheikh Rashid Ibn Abdurrahman Mwinama, kama nimepata basi ni kwa baraka zake, nimesema kwa ulimi wake. Kama nimekosa naamini atarekebisha hapa hapa. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa afwa minkum.